Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatend kwa mtandaoni. Bwana, wanasemaga watu vita ya panzi ni furaha kwa kunguru. Sasa leo unaona kunguru wamekuwa ni TEAM ZARI. TEAM ZARI leo wameamua kufurahia sana baada ya kuona kuna ugomvi ambao umeendelea kati au maneno ambayo yameendelea kati ya mwanadada Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi, kama tulivyotoka kuwaletea habari tofauti tofauti ambazo zinamhusu Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi aliweza kumind sana baada ya kumuona Wema Sepetu anaandika ujumbe za kusema au kuongea kwamba yeye anapenda kupigwa, lakini Mange Kimambi akaja akalalamika sana akasema kwamba wanawake Afrika wanateseka, wanakuwa vilema, wanauawa wengine kwa sababu ya vipigo, alafu wewe Wema Sepetu unatumia platform yako kujitangaza kabisa mbele ya watu kwamba unapenda kupigwa. Kwa kile kitendo kikweli Mange Kimambi kiweza kumchukiza, lakini Wema Sepetu hakusita kuwa anamjibu Mange Kimambi. Kile alichokuwa akiongea Wema Sepetu naye anakuja anamjibu, akiongea hiki naye anajibu. Sasa TEAM ZARI kumbe kile kitendo cha kuona Wema Sepetu anajibizana na Mange Kimambi, wao imekuwa ni furaha kwao. Yaani ile mesali ya vita ya panzi furaha kwa kunguru, basi ndio imefika kwa TEAM ZARI. Wamefurahia sana kwa sababu kuna comment moja Wema Sepetu amesema kwamba kama mimi sijielewi, ukijielewa wewe inatosha. Kwa maana yake unaona sasa kwamba wamefikia mpaka pointi Wema Sepetu kapaniki kwamba kama mimi sijielewi, ukijielewa wewe inatosha. Kwa hiyo TEAM ZARI akasema kwamba naam, sisi ndo tunapenda maugomvi kama haya, tunapenda mabifu kama haya, wakachekelea sana. Sasa wamekuja kuposti hapa kwenye page yao Zari Nation, amekuja kuposti na kusema kwamba jinsi game inavyoenda tutaona mengi sana. Kwa jinsi game inavyoenda I say tutaona mengi sana. Huo mjusi wa USA kumbe aliumia. Eti mjusi wa USA ndo Mange Kimambi jamani, eh? Eti mjusi wa USA unaumia. Wanasema kwamba niliwaambia Zari asiwajibu, kujifanya kumchamba Zari, kumbe na yeye hajapenda. Ona sasa hivi wameanza kusutana wenyewe kwa wenyewe. Tulieni tu jamani, mimi na enjoy, napata burudani tosha kabisa. Acha wapigane, sisi tuwatazame. Kwamba Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi acha warushane maneno, sisi tuna enjoy. TEAM ZARI wanakwambia acha wakabane wenyewe kwa wenyewe. Wanasemaga ndugu wakipigana, wewe shika jembe kalime. Kwa hiyo hawa TEAM ZARI wanajiweka pembeni, acha vita iendelee, vita waendelee kurushiana vita ya maneno kati ya Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi. Lakini mimi naamini kabisa hii issue itaisha kwa sababu Mange Kimambi sio mtu wa kuhold vitu kuishi navyo. Pia Wema Sepetu ni mtu ambaye japokuwa kuna panic tu za pale pale. Kwa mfano jana ilipokuwa namjibu kama mimi sijielewi basi kujielewa inatosha. Huenda alikuwa amepanic, lakini akija kukaa akajifikiria akafikiria mara mbili mbili, hataona kweli hapo nilizingua. Wanaweza kuombana msamaha DMs nini yakaisha. TEAM ZARI na nyie mkajikuta mmeumbuka kwa sababu mnapenda ugomvi sana nyie. Huyu anasema kwamba baada ya TEAM ZARI hapo Zari Nation kusema kwamba yeye ana enjoy kabisa, acha waendelee kusutana wenyewe kwa wenyewe, yajayo ni burudani. Huyu akaja kusema kwamba mimi napenda ugomvi jamani, ka I say mimi napenda I say hii bifu isiishe kabisa. Mange Kimambi na Wema Sepetu isiishe. Anasema kwamba tuwape pole jamani, sio vizuri. Wanasema kwamba huyu mifupa mikavu sijui awekwe kundi gani, ana haa kila sehemu. Huyu si ni rafiki yake kabisa Wema Sepetu, mbona tena leo amemwataki? Wanasema kwamba huwa ana hasira za ovyo tu huyu, hatumuelewi, akili yake anaijua yeye mwenyewe. Wanasema kwamba ehe, wanasutana wenyewe kwa wenyewe, acha wapambane. Huyo Zari Nation akamjibu kusema kwamba leo mpaka Diamond anachambwa, watajua wenyewe kwa wenyewe, sisi yetu macho. Ha? Kwa TEAM ZARI wanafurahia kinachoendelea kwa sasa. Lakini kingekuwa anachambwa hapo Zari the Boss Lady, mngekuwa mnamwataki sana naye mchamba Zari the Boss Lady, lakini kwa sababu anachambwa Wema Sepetu na anachambwa na Mange Kimambi, wanasema kwamba leo ni leo na msema kesho ni muongo. Kwao ni burudani, wamejiweka pembeni, wanaendelea kutazama show inaishia wapi hii. Huyu mwingine anasema kwamba Zari Nation yeye Mange anataka kumrudisha Wema trend, arudi trending tena, waanze kumuongelea. Wanajitekenya wenyewe alafu wanacheka. Dawa yao ni kuwanyamanzia, hatuwatrendishi hata kidogo, sisi tuwakaushie kabisa. Kwa maana yake huyu hapa anahisi kwamba Mange Kimambi anatumia mbinu za kuweza yani anamrudisha Wema kijanja, amrudishe mjini kwa sababu alikuwa haongelewi. Kwa hiyo sasa hivi wanakuwa anatumia anamuongea, anamwandika Wema Sepetu ili watu waseme kwamba anamchamba, kumbe wanamrudisha mjini Wema Sepetu kijanja hivyo.
Unasema kwamba tena mimi napenda ugomvi, sitaki kabisa hata yaishe kwa sababu hawamuongelei bosi wetu. Bosi wetu yuko salama na yuko safe, kwa wenyewe wapambane huko huko kivyao, hata wakitaka wapigane. Kwa hiyo hapa anasema kwamba kama angekuwa anamuongelea Zari the Boss Lady kidogo hapo ange mind, lakini kwa sababu wanapambana wenyewe kwa wenyewe, ndio maana nikasema kwamba vita ya panzi furaha ya kunguru, maana wakishaanza kupigana kunguru anakuwa ni mwepesi sana kuja kuwachukua. Kwa hiyo anasema kwamba wapigane tu, watukanane wanavyoweza, kwa sababu hawamuongelei Zari, wenyewe wanafurahia tu maisha kama kawaida. Wanasema kwamba Zari komesha mambo, imegeuka watu wana bado keki. Sijui ndo nini kwamba Zari komesha mambo, imegeuka watu wana abako keki. Sijui kamaanisha nini hapo. Wanasema kwamba na bado wataendelea kupambana wao kwa wao, sisi tunawatazama. Na huyo anasema kwamba Zari kwa sasa hataki shobo na mtu, yuko busy na issue zake, kwa hiyo wao acha waongee na wapigane kabisa. Wanasema kwamba kuna nini jamani, mbona mimi sielewi jamani, basi nielewesheni na mimi basi niweze kushare. Maanake huyo hapa ameingia kwenye chaka ambalo hajui kuna nini. Naona watoto wana comment wanacheka, lakini haelewi kinachoendelea ni kipi. Kinachoendelea ni kwamba kuna maneno yanaendelea, ngoja nikusaidie. Kuna maneno yanaendelea kati ya Mange Kimambi na Wema Sepetu, kurushana vimaneno vya hapa na pale, lakini sio kivile kama watu wanavyotaka kulichukulia TEAM ZARI. Wanasema kwamba wacha wachambane wenyewe kwa wenyewe. Wanasema kwamba nimeipenda hiyo jamani mimi. Wanasema kwamba silence is louder. Wanasema kwamba mifupa ina trend huko sasa hivi. Eti mifupa kwa sababu Wema Sepetu anamuita mifupa pia na Mange Kimambi mifupa. Kwa hiyo wanasema kama mifupa ina trend huko kwa sasa. Wanasema kwamba speaker za baa hana ana mhaho, anaendelea kuhaha. Wanasema kwamba sijaelewa nina hao wanaochambana, wakina nani hao wanaochambana? Siandika nina hao wakina nani wanaochambana, alikuwa anamaanisha. Wanasema kwamba yani namwombea Zari akae hivyo hivyo kimya na wala asitaki kuongelea chochote, asitoe kiki kabisa kwa mtu yoyote. Wanasema kwamba vile tunavyocheki movie hapo chacha, habari ndo hiyo, wambea mpo TEAM ZARI, wambea mpo TEAM ZARI forever. Wanasema kwamba ehe, wanasutana wenyewe kwa wenyewe mpaka walogane ndo tutajua hatujui. Wanasema kama mifupa mikavu kila siku anataka yeye aongelewe tu. Mange Kimambi anaboa sometime kwa sababu anakuwa anatengeneza kitu ili aweze kuonekana yeye anajua kila swala, sio kana maanisha. Lakini anasema kwamba Mange Kimambi anakuwa anatengeneza kitu ili aweze kuongelewa kila siku. Leo atamuongelea huyu, kesho atamuongelea hivi, anajifanya mjuaji ili aweze kuongelewa. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa TEAM ZARI baada ya kuwa ameposti na kusema kwamba sisi tuna enjoy, tunaendelea kuangalia movie itaishia wapi kati ya Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi. Sijui una comment, una maoni gani? Basi wewe comment yako sisi tutapita nayo, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi fanya kusubscribe kuja kisha na taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakutana nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.